Tanzania, ndugu zangu, inafahamika duniani kote kwamba ndio chimbuko la binadamu na utamaduni wao. Mwaka huu 2019, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro inaadhimisha miaka 60 ya ugunduzi wa fuvu la binadamu wa kale anayejulikana kama Zinjanthropus ama Paranthropus boisei. Fuvu la Zinjanthropus lenye umri wa miaka milioni 1.75 lilivumbuliwa tarehe 17 mwezi Julai mwaka 1959 na wataalamu wa akiolojia Dr. Louis Leakey na mke wake Dr. Mary Leakey. Ugunduzi wa Zinjanthropus ama Paranthropus boisei mwaka 1959 ndio uliobadilisha uelewa wa wanasayansi kuhusu mchango wa bara la Afrika katika historia na chimbuko la binadamu duniani. Masalia ya Zinjanthropus ama Paranthropus boisei pamoja na masalia mengine ya binadamu wa kale kama Homo habilis, Homo erectus, zana zao za mawe na masalia ya mifupa ya wanyama waliokula bonde la Olduvai miaka milioni 2 hadi milioni 1 iliyopita vinaithibitishia dunia kuwa Tanzania ndiyo nchi pekee yenye taarifa bora na sahihi zaidi kuhusu chimbuko la binadamu na utamaduni wake, yaani tabia, teknolojia aliyotumia, chakula na namna ya kupata chakula hicho, na kwamba bonde la Olduvai ndio chimbuko la binadamu wote duniani, yaani the cradle of mankind. Kuadhimisha miaka 60 ya ugunduzi wa Zinjanthropus boisei ni muhimu ili kuendeleza tafiti, uhifadhi, matumizi bora na sahihi ya urithi wa utamaduni na kuendeleza utalii wa nchi yetu na dunia kwa ujumla. Itambulike kuwa ilikuwa ni mara tu baada ya ugunduzi wa fuvu la Zinjanthropus ndipo dunia ikatambua umuhimu na mchango wa Afrika kwenye historia na chimbuko la binadamu. Lengo la maadhimisho haya ni kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa urithi wa asili na utamaduni tulionao. Pia kuendeleza tafiti, uhifadhi endelevu, matumizi bora na sahihi ya urithi wa utamaduni na kuendeleza utalii wa nchi yetu na dunia kwa ujumla. Katika maadhimisho hayo, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ikishirikiana na Makumbusho ya Taifa, Idara ya Mambo ya Kale na Idara ya Akiolojia na Urithi wa Utamaduni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaandaa warsha ya wadau itakayofanyika jijini Arusha tarehe 16 mwezi Julai mwaka 2019. Watafiti mbalimbali wanaofanya tafiti zao mabonde ya Olduvai na Laetoli watatoa mada. Ngoma za utamaduni za jamii ya hifadhi ya Ngorongoro zitatoa burudani katika siku hiyo. Lakini pili, tarehe 17 Julai mwaka 2019 kutakuwa kuna ziara ya kutembelea bonde la Olduvai ambapo mgeni rasmi na wageni waalikwa watatembelea na kuona eneo ambalo Zinjanthropus alivumbuliwa. Lakini pia watatembelea na kuona kazi zinazoendelea za watafiti na pia kutembelea makumbusho ya Mary Leakey. Pia siku hiyo fuvu halisi, na ninarudia, la Zinjanthropus linalohifadhiwa Makumbusho ya Taifa litaletwa na kuoneshwa makumbusho ya Olduvai kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1959 lilipovumbuliwa. Huwa tumelificha kidogo. Huwa tumelificha kidogo kutokana na umuhimu wake katika mali nyeti za taifa, lakini ni strong room ya serikali.
Kwa hivyo siku hiyo tutalileta mpaka kwenye makumbusho live na litaonekana pale live. Na nne, ili kukuza sekta ya utalii wa ndani na kusherekea miaka 60 ya uvumbuzi wa Zinjanthropus, tarehe 17 mpaka tarehe 18 Julai 2019 kutakuwa na kampeni ya utalii wa ndani kwa wananchi wote kutembelea bonde la Olduvai na kujionea fuvu halisi la Zinjanthropus na shughuli za kitafiti zinazoendelea.